Wewe lakini hivi wewe una akili gani? Eh? Yaani nimekuleta hapa mjini kwa lengo la kuja kushangaa watu wanaofanya kazi mtoni, au nimekuleta hapa kwa ajili ya kuja kuchunga mbuzi, ng'ombe na kondoo?
Bosi, unasikiliza. Wale pale ndio kwa niangalia. Mimi sijawaangalia.
Kwa hiyo wale wanafanya kazi ya kutizama wewe, si ndio? Wale wanafanya kazi zao, wewe unaacha kazi yako na kuja hapa mtoni. Hivi unajua ukuta ni mwenyewe gharama gani? Eh?
Oh no.
Mbona kuwa mpumbavu wewe kijana? Unakuwa mpumbavu mpumbavu. Hivi wewe kijijini huna wazazi?
Wapo.
Sasa kama wapo walikuwa wakufundishi jinsi ya kuishi na watu.
Wale pale ndio wameniangalia, ndio maana nikawaambia msiniangalie, bosi wangu anakuja. Hawataki kuja, hawataki kusikia.
Kwa hiyo ulikuwa ushaniona ukafanya makusudi kwamba bosi anakuja, kwa hiyo mimi nitasimama hapa mpaka bosi anione, kwa maana hiyo sitafanya kazi, si ndio?
Hakuna. Mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa nataka unielewe kitu kimoja. Inatakiwa ukafanye kazi ya kufagia ile zizi lote la ng'ombe, zizi lote. Hakikisha isibakie tone hata la mavi hata hili hata moja katika zizi.
Moja.
Ule mkojo wote wa ng'ombe ule ukusanye vizuri, maana mkojo sasa hivi huwa ni gharama. Mkojo wa ng'ombe ni hela, sawa? Kwa usihakikishe ukapotea mkojo hata mmoja. Ndio maana nikiweka turubai, sawa?
Bosi, mnauzaga na mkojo?
Mkojo wa ng'ombe ni hela pamoja na mkojo wa sungura. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, zizi lote safisha, na mavi yale ya kuku yale huwa ni dawa ya watoto wanaolia usiku.
Sio. Mimi
Kwa nahitaji uyachukue yote uyaweke katika mahali pazuri. Usipofanya hivyo, mimi leo hii itakuwa ni safari yako.
sio. Mimi nilikuwa sijui sasa. Mimi nilikuwa naangalia pale najua. Kumbe bosi na mkojo mnauza?
Yaani kuanzia mkojo, mavi, sometimes ni mbolea, sometimes huwa ni kama nilivyokueleza.
Mungu. Sasa ng'ombe zinakojoga kila siku naenda kumwaga mkojo, kumbe namwaga hela.
Ndio maana nikwambia kula safisha kila siku. Kwani unakuwa mjinga mjinga wewe? Eh?
Bosi, mimi nilikuwa sijui sasa.
Wewe unafikiri mimi ninavaa hivi ninapendeza kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya mavi ya ng'ombe, ya kuku, ya kondoo pamoja na ya mbuzi. Acha ujinga. Sawa?
Sawa.
Ninachotaka kukueleza, nataka mguu wako kutoka hapa moja kwa moja mpaka kwenye ile zizi ukasafishe. Usipoenda kusafisha, safari yako ya kwenda Kigoma ikule Buhigwe leo leo.
Nikwambie bosi, mimi kufagia mavi mimi sitaki. Kuna kazi
Wewe nisikilize, sitaki tubishane mimi na wewe. Nikiongea yabidi kauli yangu hiyo ni ya mwisho. Sawa? Nahitaji ukafanye kazi hiyo. Usipoweza kufanya kazi hiyo leo, hakuna kula, hakuna kuoga, hakuna kunawa.
bosi, mimi kuna kazi nimepata kulia kusomea rubani. Nimepata.
Yaani kama ni bangi, hiyo bangi unaivuta vibaya kijana. Ninachokihitaji naomba unielewe. Wewe unasomeaje rubani saizi? Unaendesha ndege toka lini? Hiyo shule umeisomea wapi? Eh?
Bosi, acha dharau hiyo. Hehe.
Kwa hiyo mimi ndio tunashindana, si ndio? Tunashindana.
Hakuna.
Sasa nilichokuamrisha inabidi ukifanye. Usipofanya utanijua mimi ni nani. Tumeelewana?
Sawa.
Utafanya au ufanyi?
Nafanya.
Utafanya.
Eh.
Sasa hiyo ndio kauli yangu ya mwisho. Ila ujinga ujinga na upumbavu acha. Unataka kupata nywele hivi hivi. Unavuta bangi sasa hivi.
Sasa bosi, nataka watu wajue.